Yangu. Dada.
Sisa, zamani mara moja njoo.
Samani, mambo. Njoo.
Langu makubwa shida.
Mambo vipi? Sasa tulikuwa tunaomba kampani yako hapa kidogo.
Kampani.
Funguo ya gari mnayo?
Funguo hatuna.
Fungua tu.
Mnamiliki kadi ya benki?
Kadi ya.
Leseni?
Kwani salamu ndo mpaka leseni, kadi, vyote vya nini? Wakati sisi tumejisikia kukusalimia.
Waone masura mabaya.
Sasa mambo yana.
Kama shida kusalimia ndani Ikulu.
Sisi hao uongo.
Hamna noma, wewe kwa sababu mzuri bwana.
Dada, hizo dharau hizo.
Unapupuka shata.
Karibu hapa hapa tu jirani.
Mamangu anadharau mabinti wa bongo. Ah, wanadharau kisha. Tuachane nayo. Umeona TikTok yangu inakuwa sana. Hapa lazima mtu umfollow afu follow back. Sijui umeelewa.
Sasa mimi ya kwangu kwa mfano nikiingia live inanisumbua. Nikiingia live analetea si message gani complete si nini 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 si.
Sasa ndio complete.
Yaani sio. Mimi TikTok yangu nikiposti asubuhi jioni na kuiteni.
Unakaa
Nataka vitu vyangu bwana, mimi nimechanganyikiwa bure.
wewe umechanganyikiwa bwana vipi?
Usichanganye bana.
Sio ushachanganya maisha yetu bwana.
Wewe kama ulivyosema sisi hatuna leseni hatuna nini, huwezi kutuitikia mambo
Tuache bwana.
Umenifanyia hivi.
zetu.
Eh!
Umenifanyia.
Wewe bwana wewe.
Bwana, kwanza mimi mwenyewe kilema, simsaidie mtu.
Eh? Wewe ushakuwa kilema rafiki yangu?
Mimi kilema.
Oh no.
Wewe mwenyewe amua kuwa kipofu tu.
Ndio kipofu na macho makubwa haya.
Hivyo hivyo.
Bwana wewe mwenye kipofu. Sioni. Wewe ulikuwa unatudharau.